Hao majamaa walitufungia zaidi ya mwaka, si mnajua? Ndio tumefunguliwa tu juzi. Wacha tuzungumze vijana, ulikuwa ni mkutano wa vijana. Leo tumekuja kuwasalimia na tutarudi tena hapa. Kwa wale mnaorekodi, polisi wekeni, lakini klipu zetu mwe mnatupa, huwa mtupi klipu zetu. Mwe mnatupa klipu zetu. Makamanda Vibosi, kwa majina naitwa Hamadi, katibu wa Chadema mkoa huu wa Mbeya. Mimi naomba kuzungumza kwa ufupi sana. Cha kwanza, tumekuja leo na ndio maana tumemleta mwenyekiti hapa ili aje atoe pole nyingi kwa yale yaliyotukuta tarehe 29, na mwenyekiti atakuja kuzungumza naye. Lakini nataka kumwambia mwenyekiti wetu wa mkoa, mkoa wetu wenye majimbo 8, Watanzania wengi wengi kwa mamia ya watu, kwa maelfu ya watu wameuawa kwenye mkoa wetu wa Mbeya, majimbo karibia yote. Kila mahala tulipoenda kukusanya takwimu na ripoti inaonyesha Watanzania na vijana wengi wameuawa, na sio wameuawa kwa sababu ya ugoni, wameuawa kwa sababu ya kupigania taifa lao, na watu waliowaua ni hao ambao tumeweka madarakani. Na ndio maana unaona kila mmoja anayekuja kuzungumza hapa analaumu jeshi la polisi. Kila anayezungumza aliyesimama hapa, 100% wote, kila mmoja amenyosha mkono wake kwa jeshi la polisi. Sasa wapo jeshi la polisi wengine wachache ambao kati ya 10 mmoja ama wawili wanaweza kuwa wazuri, lakini walio wengi wameacha taratibu na madhumuni yao, wamebadilika kuwa Chama cha Mapinduzi. Leo Watanzania tulio wengi tunawachukia zaidi jeshi la polisi kuliko hata sisi wenyewe, kwa sababu jeshi la polisi mmejivika UCCM badala ya kufanya kazi yenu mlioletwa. Kazi ya jeshi la polisi inawaambia ninyi ndio walinzi wa kwanza wa raia na mali zake. Baada ya kuanza kutulinda sisi, mmekuwa vibaraka wa Chama cha Mapinduzi. CCM hawana uwezo wa kupingana na sisi kwa hoja. Badala yake wakiona huyo anasema, huyo anakosoa, kesho unasikia ametekwa, kesho unasikia hayupo, kwa sababu wao wameshindwa, wanawaelekezeni ninyi. Sasa tumekuja kuwaambieni yaliyotokea tarehe 29 hakuna mtu alitarajia. Hata sisi Chadema hatukutarajia, hata sisi hatukupenda, hatukuyahitaji, ila yale yalikuja kwa sababu ya maisha mabovu ya Tanzania. Na ndio maana hata tume ya Chande imesema kwamba wale watu waliandamana kwa sababu ya kukosa uhuru wa kuchagua viongozi wanaowapenda. Leo mmemleta diwani hapa Mwanjoka ambaye hana uhalali wa kuchaguliwa na Wanaiganso. Na ndio maana watu walienda wakaandamana. Leo mmechagua wenyeviti wa vijiji wamepita bila kupingwa, hawana uhalali hata wa kusimama, hata wa kuzungumza. Hii hasira yote ikaandamana kwenye mioyo ya watu, yakatokea yaliyotokea. Sasa hatutaki yarudie, na ndio maana tumekuja hapa kumkumbusha Samia, kuikumbusha serikali kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya ili wapate tume huru, ili wamchague diwani wanayemtaka, wamchague mbunge wanayemtaka, na kura ziwe halali. Na kama mnasema tunabisha, mleteni Mwanjoka hapa, mwekeni na Steve hapa, tupige kura, tupange mstari kama zile za zamani. Muone kama Mwanjoka atatoboa. Makamanda Bibos, kama unajidanganya Mwanjoka kwamba unapenda, ndio maana mpaka leo hajui alipata kura ngapi, ila yuko halmashauri. Mnategemea maendeleo hapo? Mnategemea maendeleo hapo? Kwa tunaomba jeshi la polisi, haina maana kwamba Chadema tunawachukia, ila tunataka kutengeneza Tanzania na jeshi la kuheshimika. Muondokane kuwa jeshi la polisi force, na badala yake muwe jeshi la polisi service, muwahudumie wa Tanzania, muwe na uwezo wa kunywa chai na wanaiganso, muwe na uwezo wa kutembea pamoja, muwe na uwezo wa kusaidiana. Badala yake tunakimbiana, tunaogopana. Tukiwa sisi madarakani hatutawaondoa nyie. Chadema hatuna polisi wengine, tunajua kazi yenu ngumu mnayoifanya. Kazi yetu itakuwa kuboresha maslahi yenu, itakuwa kuondoa vikokotoo, ili utakapostaafu upate haki yako ya msingi uliyotumikia taifa lako. Shitukeni basi, badilikeni basi. Sisi hatuna ugomvi na nyie. Jiulizeni kumwaga damu ya mtu ambaye ameumbwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, malipo yake ni damu nyingine. Nyie mnatuletea laana kwenye taifa. Ulipoua Watanzania wewe umeongezewa gari ngapi? Ulipoua Watanzania umejenga ghorofa ngapi? Tuache kutumika kishamba. Ukiona kazi ya polisi ni ngumu, ukiona kazi ya polisi.
Jana milioni 107, leo juzi mpaka Machi milioni 114 mama amekopa, na hapa ameuza dhahabu za akiba. Alafu naambia wote tunadaiwa, mpaka polisi mnadaiwa, wataongezea tena vikokotoo. Makamanda peoples, makamanda peoples, sisi tutakuja, tulikuja kuangalia vijana kweli wapo, tumeona wapo, si mmeona vijana jamani? Kwa hiyo tutarudi hapa, tutarudi hapa kwa sababu walichotuachia CCM Mbeya, wametuachia mavumbi tu, tunakula mavumbi. Ukija jiji la Mbeya ni mavumbi. Walipokuwa wanaongoza Chadema hapa, walipokuwa wanaongoza Chadema wakina Steve wapo halmashauri, jiji letu kati ya majiji 6 ya nchi lilikuwa linashika nafasi ya pili kwa usafi na nafasi ya kwanza. Leo kati ya majiji 6, ukitoka Dar es Salaam, jiji la Mwanza, jiji la Tanga, jiji la Arusha, jiji la Dodoma, jiji la Mbeya, jiji letu ndio linashikilia nafasi ya mwisho kwa uchafu. Haiwezekani. Tunahitaji kubadilika. Sisi sio watu wa vumbi, tunahitaji kutukira pamba hapa, tule pamba zile zimenyoka, tusipauke. Makamanda peoples, makamanda peoples, uzuri tuna neema. Mwambie jirani yako tuna neema. Sisi tutarudi hapa, na leo kuanzia kesho watu wa Iganzo na watu wa Mbeya mjini na viongozi wenu wapo hapa, viongozi wa majimbo, kuanzia kesho ili jimbo silisha gawanywa, Silisha gawanywa, tunataka tuvamie kweli kweli. Mwanzoni mwa mwezi wa 7 tunategemea kufanya uchaguzi wa majimbo yote haya ili mfanye kazi ya kuwashambulia hawa vizuri. Kuanzia kesho tutatoa utaratibu wa kuanza kuchukua fomu na kurejesha fomu ili tuishambulie vizuri CCM, na tutawaonyesha namna ya uchaguzi ulivyo mzuri, na Mungu awabariki sana.